Nahuzunika na nasononeka kwa roho yangu. Kwa nini nasema hivi? Sisi Waluhya tumekuwa, I don't know if the way I can explain. I don't know if we are political prostitutes. I don't understand. Waluhya, sahi ukiambia wa Kisii, "Leteni mtu wenyu," utaona wameleta Matiang'i. Ukiambia Wakamba, "Leteni mtu wenyu," wataleta Kalonzo. Ukiambia Wakikuyu, watakuletea Gachagua. Kwani sisi Waluhya ni tulilaaniwa wapi? Ati mtu anaamka leo mnaanza kusifu yeye. Juzi mmekuwa mkisifu Natembeya. Natembeya hata wiki ijaisha Sifuna ameamuka. Tena mmeanza kuimba Sifuna. Bwana, Waluhya wangu, shida yenu iko wapi? Why don't we just stick with one person? So as we have this bargaining power. Ni nani aliwalaani nyinyi Waluhya? Hata nalaumu Mungu kwa nini kazaliwa kwa hao Waluhya. Juu shida ni wawezi kaa kitu kimoja, tukue compact pamoja, tu support mtu mmoja, whereby hata kama ni huyu Natembeya, wote tukwame kwa Natembeya, ili kuliko kuruka tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa. Waluhya, shida yenu iko wapi? Na mulilaaniwa na nani ambaye alikufa, ambaye atakuja kutuokoa kama watu wa Mulembe? Bwana, mimi kama Mluhya siwezi enda barabara watu wanasema wanaimba Sifuna, wengine wanaimba Natembeya. Hapana, mimi nawaomba Waluhya kiukweli, angalieni mahali tuko na muangalie ni nani mtasukuma awaletee kitu mnataka. Hii story mtu anaamuka leo mnaanza kusema ati huyu, mimi nimekuwa nikiona, mimi nikiwa Musingu hapa Musingu High School, Sifuna 1999 amekuwa kwa cheering squad ya football hapa Musingu. Saa hii mnaniambia Sifuna ametosha kukuwa president wa Kenya. How? Kitu ya kwanza, Sifuna mwenyewe analipa rent the way mimi nalipa rent hapa.
Sio shida.
Simuweke Sifuna ajijenge kwanza. Ni ndugu yetu, hatukatai. Mpeni time ajijenge, anunue kajumba kake, ndio sasa aingie kwa hii siasa. Unaona watu wanapiga. Hata ndio Raila aseme Kibaki tosha, alikula.
Hiyo ni juogi.
Sifuna, wacha kusumbukana huku na huku. Enda kwa Ruto akupee kitu kidogo ununue nyumba. Hiyo ndio the first mtihani uko nayo. Kitu ya pili, Sifuna, Babu, mnatupeleka wrong side kama Waluhya na Wajaluo. Sisi tumejua vizuri. Saa hii Ruto ametutolea kiti kutoka kwa mdomo ya mamba, na Ruto amesema kiti sisi ndio tunapewa. Hata kama si kupewa, tutang'ang'ana na atatusaidia tuchukue. So nataka kusema hivi, ndugu zangu Waluhya, tukae pamoja, tukuje tujiulize, where are we going kama jamii, na kama tunataka uongozi ya Kenya, tunaweza tumia barabara gani ndio tukaweze kuchukua uongozi ya Kenya. Hii tabia ya kuruka, huyu akiamka leo mna support yeye, mimi Ikolomani ikiamka kesho mna support Ikolomani. We are being, tunaonekana watu wajinga sana hii dunia. Sasa hii mumeona Wajaluo juzi wameambia Orengo wao wako two term. Kama Orengo anaenda one term, aende kama peke yake. Sisi Waluhya tuko na mtu wetu ambaye mimi naomba tumpe tu another 5 years. Kama Mudavadi ataleta kiti Western 2032, tufanye nini? Tuachane na yeye. Tuanze sasa kusifu nani? Sifuna Natembeya. Juu kulingana vile naona mambo iko, mambo si mazuri.
Na uongozi iko 2032 iko kwa Mluhya direct, hata Mjaluo yuko karibu. Next president, it is no rather than Mluhya, but it will depend Mluhya mumejipanga namna gani. Msianze kusema oh, Mudavadi hajafanya kitu. Mpeni kiti kwanza. Mkishampea kiti, asipoleta vitu zenye mnataka, mtakuwa mnamwambia tulikupea kiti, ni nini ulileta? So mimi kama Ikolomani naomba ndugu zangu tukue watu wa kuona mbele, tusikuwe tunaona hapa. Kama umeona kitu ilifanyika Malava, my friend, Ruto is the next president. Uruke ufanye nini, Ruto ndio next president 2032. Hii ni story tunaongea tu. Hii kio ikifika hapa, wacha niongelee mambo ya Ruto na safari zake. Ruto, we appreciate you too much. Umejaribu kutuletea railway. Saa hii mimi kama Ikolomani napanda hapa gari la moshi. Niko wapi? Niko Kisumu, niko Butere, niko nyumbani na 600. Saa hii sitapanda Disemba gari na 3,000. So mimi nasema Ruto, kazi unafanya endelea kufanya. Ya pili, nimeona barabara unatengeneza. Watu wa one term wataimba tu mpaka wakati Yesu atarudi. Chenye mimi najua Ruto is the next president. Wacha waimbe. Juu sioni formula ya kupeleka Ruto nyumbani. Hao watu hawana agenda, hawana formula ya kukutoa kwa kiti. Ruto, wewe enda two term, ukishamaliza mimi najua bila kudanganya na bila kusema kitu kingine yoyote, mupende msipende, mkose kupenda, Musalia is the next president of Republic of Kenya. Na mimi sitoki hapo. Musalia akishamaliza ndio tutajua mashemeji wanaweza pata 2042. Ni hayo tu. Mimi naitwa Ikolomani. Bwana Kolo.
Inafaa tukuwe na independent judiciary. Na ukiangalia wakati wa Uhuru na wakati wa Ruto zote, ukiangalia executive imecapture judiciary. Inafaa judiciary ikuwe independent. Na judiciary kwa saa hii, judiciary haiko independent. Haiko independent. Ukienda kwa ili tufike hiyo vision juu right now sisi kama Wakenya tuko na HDI ya 0.628, kumaanisha tuko na 142 out of 192 countries in the world. Na ili tufike hiyo vision 2030 lazima tukue top 73 countries. Hizo ndio the first world countries. Ili tukue top 73 countries in the world ndio tufike hiyo vision 2030. Na inafaa to create conducive atmosphere ili to attract foreign investors. Na lazima tuangalie our taxation system. Na ukiangalia our taxation system, serikali ya William Ruto na serikali ya Uhuru Kenyatta iliweka tax juu, ma foreign investors wametoka, wameenda kuinvest nje. Saa hii ma investors hawako Kenya. Inafaa tuangalie kitu kama rural. Inafaa tuangalie kama kitu kama rural electrification. Mastima zinafaa zifike huko mashambani, ikuwe affordable kwa kila mtu, kila mtu akuwe anaweza lipa stima, kila mtu anaweza kuwa lipa stima. Inafaa by 2030 vitu kama hizo zinafaa zifanyike hapa Kenya. Zinafaa zifanyike vitu kama hizo zinafaa zifanyike hapa Kenya. Inafaa by 2030 ikuwe tuko na international highways hapa Kenya. Lakini ukiangalia vitu kama hizo haziko Kenya saa hii, kumaanisha Vision 2030 itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu sana. Si Ruto peke yake, Uhuru Kenyatta pia alituangusha. Uhuru Kenyatta pia alituangusha. Hakuna kazi Uhuru Kenyatta pia alitufanyia. Ruto pia hakuna kazi yenye Ruto saa hii anatufanyia. Itakuwa ngumu. Ukiangalia mambo ya agriculture, walisema by 2030 inafaa to build 50 mega dams yenye itakuwa ina irrigate 2.2 2.3 acres of land, million acres of land. Lakini ukiangalia vitu kama hiyo, Kimwarer Dam ilijengwa pale, pesa iliibiwa. Kimwarer Dam Kimwarer Dam ilijengwa pale. After hiyo dam kujengwa, na hata hiyo dam haisaidii. Pesa ilienda ikaibiwa kwa hiyo dam. Kumaanisha hiyo Vision 2030 haitakuwa rahisi. Hiyo ni ndoto, ni ndoto. Kibaki na Raila walikuwa na Anyang' Nyong'o na Alfred na Mutua, Makau Mutua walikuwa na maono mzuri, lakini our two presidents wametuangusha. Ukiangalia right now tuko na deni. Sasa hii tuko na deni ya 12.3 trillion. Na hii deni yenye tuko nayo hatujui tutailipa aje. Juu saa hii ukipea msichana mimba saa hii, huyo mtoto mwenye amebeba kwa tumbo kuna deni ya 200,000. Mtoto kuna deni ya 200,000, kumaanisha hata watu hataoa. Watu hataoa. Juu maisha imekuwa ngumu, deni iko, hii deni tutailipa aje? Na the problem si kuchukua deni. The problem ni kuchukua deni inachukuliwa, lakini pesa inaenda kwa mfuko za watu. Hii ndio shida. Hata kama wewe ni mtu wa two term, hata kama wewe ni mtu wa one term, lazima ukubali kuna corruption katika nchi. Na ili tufike Vision 2030, lazima watu wote waungane. Kama wewe ni wa one term, kama wewe ni wa two term, na wao hao ma leaders wenye wanaibanga pesa zetu, wanafaa wote tuwafurushe nyumbani waende. Si ukuje hapa useme ati mimi ni two term, lakini serikali ya Ruto kuna pesa inaibiwa. Talanta Stadium pesa ilienda, huwezi pata mtu wa two term akikuja hapa akashifu, hawezi kashifu. Saa inafaa tukue kitu moja sisi kama Wakenya, tukiwa kitu moja, kama serikali imefanya vizuri, soma sema amefanya vizuri. Kama serikali imekosa, kosoa, sema tu hapa nawe umekosea. Asante sana.
Lakini Singapore tunaenda, ukatae usikatae.
Peke yako, peke yako.
Singapore.